Tulionayo iko imani ya mtu anamwamini Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Hii ni imani ambayo imeachiliwa kwa ulimwengu wote. Kwa hivyo mtu akisikia neno la Mungu akiamini anapokea wokovu. Sio hiyo imani ambayo tunaongelewa hapa, inaongelewa hapa kama karama. Imani kama karama ni tofauti. Hii imani kama karama ni ile imani ya kumwamini Mungu alichosema na kukifanyia kazi, kwa sababu imani haiji bila mtu kusema, si ndio? Yaani unaamini nini? Si mpaka ulichosikia ndicho unacho. Mfano, Mungu amesema wewe mwakani utapata mtoto. Anaongea na mwanamke tasa, anasema mwakani utapata mtoto. Huyu mtu anachukua nini? Imani. Hata mtu mwingine mwambie haiwezekani, wewe unajua una kansa, wewe unajua una uvimbe, wewe unajua una nini, lakini huyu mtu mwenye imani huwa hawezi kurudi nyuma. Imani isiyokuwa ya kawaida, imani ambayo mtu anamwamini Mungu 100%. Na Mungu huwa anapenda watu wenye imani. Haleluya. Na hii imani iko viwango viwango. Kuna imani ambayo iko kama chembe ya haradali, anasema imani ya kuhamisha milima, hiyo ni imani ya kuhamisha milima. Na iko imani ya kitoto. Hata anaongea Paulo sehemu fulani anasema uwe umekuwa katika imani, na iko imani ile ambayo ni kawaida. Haleluya. Sasa ile tunaongelea karama ni ile imani ambayo inaweza ikahamisha milima. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Imani ambayo walikuwa nayo Abednego, Shadrach na Meshach, wanatupwa kwenye tanuru la moto, wanaambiwa hamtaabudu sanamu ya Nebukadneza, wanasema hatuwezi. Hamtaabudu, mtachomwa kwenye huu moto umechochewa mara saba. Wanasema no, hatuwezi. Yamkini Mungu atatuokoa kwenye huu moto, lakini hata asipotuokoa hatuwezi kuingia kwenye huu moto. Hii imani ambayo haina kuyumbayumba ni imani iliyoamua moja kwamba hatuwezi kumwabudu Nebukadneza, sisi tutasimama na Mungu. Hii ndiyo karama ambayo Roho Mtakatifu anaiachilia. Je, muumini usingependa kupata karama hiyo? Au unapenda karama ya mashaka? Tunaposema uombe karama ndani yako, pengine mwingine unafikiria tu uombe upate kunena kwa lugha. Hapana, zipo karama nyingi na kunena kwa lugha kukiwepo, kwa sababu ni madhihirisho, ni mafunuo. Tumeona katika Biblia mara nyingi ambao aliwajaza Roho Mtakatifu alifunua lugha, iwe za wanadamu kama Matendo 2, au iwe za malaika kama Matendo 19 na Matendo 10. Zote hizo lugha anazifunua ni kwa madhihirisho. Tunaona inawezekana Mungu akadhihirisha. Haleluya! Kwamba mtu ananena, unajua sasa amepokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa tutake hizo karama. Leo hii watu hawawezi kuwepo kama kina Abednego, Meshach na Shadrach. Hawezi kuwepo watu wenye imani kama za kina Daniel. Akitishiwa kidogo tu na uchumi, yuko radhi kumwacha Kristo, yuko tayari kuacha huduma. Bwana Yesu asifiwe sana. Juzi kuna mtumishi mmoja nikajifunza kwake, nikasema tuna tofauti ya imani. Alipitia changamoto, alipopitia ile changamoto, moyoni mwake alisikia shetani ameruhusu Amelileta hili jambo kwa ajili ya kushindana na huduma iliyoko ndani yako. Anasema mimi nilichokuwa namsemea shetani muda wote, hata ufanyeje siachi huduma, hata utendeje siachi huduma. Kwa sababu shetani anakuangalia. Kuna wakati mwingine akikutishia tu, anasema amekutishia nyau, anaona kabisa, hata mbingu zinaona kabisa. Unasema mimi ikitokea hivi naacha tu nikusali. Mungu atusamehe sana. Imani ndogo za kitoto kabisa. Mimi ikitokea tena hivi hivi naenda kuacha uwenyekiti. Kuna watu viongozi wa nani wa vikundi, sasa nitaacha. Imani ndogo kabisa. Bwana atusaidie sana. Haleluya. Kwa hivyo tunatakiwa kuwa na imani kama karama. Na pia matendo ya miujiza, mstari wa 9, na mwingine karama za kuponya katika roho yule, na mwingine matendo ya miujiza, na mwingine unabii, na mwingine kupambanua roho, mwingine aina za lugha, na mwingine tafsiri za lugha. Lakini kazi hizi zote huzitenda Roho huyo mmoja, anazitenda huyo mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu umenielewa hapo? Kuna kitu umekipata? Kuna mtu ana swali?
Kujua kwamba mtu ameshaanguka, alikuwa na karama ya kunena kwa lugha. Je, kwa nini? Yaani kwa nini bado ataendelea kunena kwa lugha wakati tayari ameshaanguka?
Karama. Sasa shetani anaweza kugushi vipi? Anaweza kumpa uwezo mtu wa kuponya, kumpa uwezo mtu wa kunena, kumpa uwezo wa kutenda miujiza, akafanya yote. Lakini nimesema hayo yote utayatambua kwa matendo. Haleluya. Ya huyo mtu utatambua. Unajua hata nyoka kuna namna ambayo mtu anaweza kumtoa pangoni. Nyoka anaweza kukaa pangoni akiwa ameshiba, akiwa na njaa anatoka. Simba anaweza kukaa mahali kama hana njaa. Utamgundua simba ni mla nyama akiwa na njaa. Hata mtu wa Mungu utamjua. Kuna mmoja mfano tu alikuwa na hawajui kama huyu ni mtumishi yukoje. Mfano mmoja ilipata kusimuliwa kwamba kulikuwa mtumishi mmoja alikuwa mkimya sana na ni mpole sana. Wako kwenye chuo cha Biblia cha wachungaji. Sasa wale wenzio wakasema huyu mtu hatumfahamu, huku ndani kwake ana Mungu au ana nini? Maana ukimya tu sio sababu. Wakorofi, unajua shuleni hata kama ni wachungaji wanakuwa kama wanafunzi tu. Wakachukua ndoo ya maji wakaenda wakamwagia godoro lake. Sasa walipomwagia godoro lake, alipokuja yeye amekuta godoro lake limemwagiwa maji. Alikuja mkali huyo, maneno nitaua mtu. Sasa wachungaji akasema ndio hilo pepo huku tulikuwa tunalitafuta ndani. Pepo huku limekaa huku ndani. Kwa hiyo ingawa walimchokoza, lakini lile neno nitaua mtu, mtu wa Mungu nitaua mtu. Matunda ya Roho tunaambiwa tunavumilia, sio? Alafu tunakuwa na kiasi, sio? Kwa sababu tunda la Mungu haliigizi. Tunda la Mungu liko pale tu. Tunda la Mungu linasema upendo, linakuwa na uvumilivu, linakuwa na utu wema, linakuwa na upole, linakuwa na kiasi. Tunda la Roho linaonekana tu. Haleluya. Na matendo ya mwili haya yanakufa, yanakuwepo matendo ya Roho. Maana yake Utamtambua kwa matendo. Haleluya. Swali lako binti, mtu amepewa karama, alikuwa na neno, lakini baadaye ameanguka, unakuta haneni. Pia yeye hapo, Mungu kawaida yake haondoi kule kunena. Mtu ataendelea kufanya nini? Kunena. Inaweza ikawepo nguvu ya Mungu pengine isiwepo katika kunena kwenyewe, lakini pengine ikawepo. Shetani alipoasi, alipotupwa duniani, hana nguvu. Sasa watu huwa wanamuulizaga Mungu, wanamuulizaga sana wachungaji. Sasa yeye mwenyewe Mungu bwana, kwa nini alimwacha shetani aendelee kuwa na nguvu? Sasa wewe anatusumbua. Yeye Mungu ametoa, ukimwamini utakuwa na nguvu za nani? Na alimwacha ili awajue watu wake sasa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata watu ambao wanaweza kubaki na karama hata wameanguka, ni kama vile shetani. Mathayo 7:21. Si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Kwa wapo watu watafanya, lakini kipimo kingine, licha kwamba pengine ukakosa usiwafahamu matendo yao, lakini siku ya mwisho hawataingia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na kule nyuma, kama unakumbuka, nilisema hivi, kupata neema ya karama, Roho Mtakatifu anaiachilia kwa kanisa kwa lengo gani? Kanisa la Mungu kwa ajili gani? Kufaidiana. Yaani huyu afaidike na huyu, na huyu afaidike na huyu, na huyu afaidike na huyu. Amen. Ndio kusudi la karama. Karama zinakuwepo ndani ya kanisa kwa makusudi maalum. Kwa hiyo mtu mmoja anapokuwa na karama, Roho mwenyewe amemwamini huyo mtu kumpa hiyo karama. Kama ni karama ya miujiza, amemwamini. Tunaweza kufanya application wengi, tunaweza kupeleka maombi kwa Roho Mtakatifu wengi, kuomba karama ya uponyaji, kuomba karama ya hekima. Lakini Roho mwenyewe anaweza akasema, nitampa huyu, nitampa huyu, huyu nitampa roho ya hekima, nitampa karama ya hekima, huyu ninajua moyo wake. Mungu anatujua, ndio maana alimchagua Daudi, hakuwachagua kina Eliabu. Alijua Daudi atatembea katika njia zake, alijua moyo wa Daudi ulivyo. Hata pengine mtu anaweza akakupa ile karama ya hekima, kwa sababu anajua ulivyo na watu, una upendo na watu, una huruma na watu. Haleluya. Atakupa karama ya uponyaji, anajua una upendo na watu, anajua una huruma na watu. Haleluya. Mungu anampa mtu kulingana na moyo wake. Kuna mwingine anasema nikimpa huyu karama hii ana kiburi, na wakati mwingine anaingia kujuta. Si alisema analijuta kumchagua Sauli. Mungu anampa mtu alafu mtu anageuka. Mtu sio roboti. Roboti inaongozwa. Mtu hajaumbwa kwa namna hiyo. Mtu ameumbwa kuchagua. Mtu ameamua, akitaka kufuata shetani anaenda, akitaka kufuata Mungu anaenda. Mungu anasema chagueni, mchague yeye, chague Mungu, chagua kutenda mema. Anashauri kwa sababu anajua Asifiwe. Na anasema pale mwanzo nimesema hivi, mtu mmoja unapopata karama fulani ndani ya kanisa, haina maana Mungu ameridhishwa na matendo yako yote kwamba uko sahihi mbele zake. Amekukagua akasema huyu tiki, ngoja nimpe karama. Never, hapana. Amekupa ili uifaidie kanisa, na zaidi sana uendelee kutengenezwa ndani ya kanisa. Ni Warumi 8 mstari wa 28, hebu nisome hapo. Nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Wale walioitwa kwa kusudi la nani? La Mungu. Haleluya. Maana wale aliowajua tangu asili, aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Mstari wa 30 anasema wale aliowachagua tangu asili au akawaita, akafanya nini? Hebu tuseme akawaita. Okay. Na wale aliowaita akafanya nini tena? Akawahesabia. Cha kwanza amewaita yeye, na amewahesabia haki nani? Mtu anaweza akajihesabia haki? Anawahesabia haki yeye, Na wale aliowahesabia haki akafanya nini?
Mwenyewe. Akawatukuza.
Kwa hivyo Mungu anaachilia karama zake kwa watu ambao amewachagua, na anapokuwa amewaamini yeye. Haleluya. Sio kwamba wamekidhi vigezo. Hapa nataka mtu aelewe, natamani mtu aelewe, sijui lugha nzuri ya kuelewesha. Sio kwamba mtu anayekuwa amepata karama fulani ya miujiza ya kunena kwa lugha, karama yoyote, kwamba mtu aliyopata amekidhi vigezo, kwamba ametosha, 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 Mungu amemwona huyu ndio mtakatifu wa kwanza, ndio akampa karama. Hapana, aliwachagua tangu asili, na alipowachagua tangu asili akawahesabia haki. Kumhesabia haki mtu ni kana kwamba alikuwa hafai, lakini sasa unasema atafaa katika Kristo. Hata kama familia yako haitaki, lakini yeye anasema wewe utafaa. Wewe ninakutumia kwa kusudi hili, wewe ninakutumia kwa jambo hili. Hata kama kikao cha mchungaji na mashemasi wote wakasema huyu hapana, asipokee kipawa cha kuponya watu, lakini yeye mwenye kushusha vipawa anasema huyu ninamwamini. Haleluya! Hata kama alikuwa hatoshi, yeye anamtosheleza. Anamwambia unatosha kwa jambo hili, unatosha. Anamhesabia haki. Na ndio maana waliookoka kweli kweli wote wanajua hawajawahi kuwa Wakristo wanaostahili kuwa Wakristo, isipokuwa Bwana aliwavuta kwa pendo lake, akawaita wawe watoto wake, akawatengeneza. Haleluya! Na akawafanya watoto wa mwana wa pendo wa Mungu. Haleluya! Alafu akishawachagua, akishawaita, anawahesabia haki, akishawahesabia haki anawatukuza. Ukishaanza kutukuzwa huwa tunachelewa sana. Bwana Yesu asifiwe. Kutukuzwa, unaweza ukawa umeokoka bado watu wanakudharau. Mtumishi mmoja akasema, mbona mimi kila mara mimi ni mtumishi wa Mungu, ni mtumishi wa Mungu, ila wananisingizia mimi mzinzi, mimi siko huko, hilo kani. Natamani hata wakati mwingine niache. Au watakusingizia sana sana. Usiache. Aliyekuita uko wakati wa kukutukuza. Wakati wa kukutukuza ni pale ambapo inafika wakati mwingine hata hapa duniani hutaona, ila ukifika mbinguni utaketishwa pamoja na malaika. Haleluya. Utaketishwa pamoja na watakatifu. Watashangaa waliofikiri wewe utoshi, kule mbinguni umetosha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Waliofikiri hustahili wataona kule unastahili. Haleluya. Lakini Mungu anaamua kuwatukuza watu hapa hapa duniani. Unashangaa unapata heshima, unashangaa tu. Mbona watu wananiheshimu sana? God is lifting you up. Mungu anakupandisha wewe juu, anakuinua. Haleluya. Kwa hiyo ndipo karama Mungu anaziachilia kwa watu. Bwana Yesu asifiwe. Siongee wakati naongea. Haleluya. Ni roho ya hekima hiyo. Sema amen. Roho ya hekima huwa inapoteza kile kusudi. Na nyamaza tu tuendelee. Mungu awabariki sana kusikiliza hii. Nauliza swali moja zuri, lakini Roho Mungu amenipeleka mbele zaidi. Kwamba yeye mwenyewe ndiye anayeachilia nini? Karama hizo. Na kisha ziachilia kwa mtu. Wakati mwingine inatokea mtu ameacha njia. Ameacha njia. Na wakati mwingine ameacha njia, wewe utamhukumu, kumbe yeye mwenyewe mwenzio ametubu usiku. Anaendelea na nini? Na njia. Wewe ukiwa mpendwa katika Kristo, nenda kamsaidie haraka sana kama umemwona. Maana kuna mambo mengine yanatokea mtu hawezi kuelewa ni nini. Usicheke mtu ambapo anapitia jaribu fulani au amepitia jambo fulani, msaidie, tie nguvu, ainuke tena. Tusaidiane sisi, yaani zile karama sio kwa kusudi la kusaidiana, lakini wengine wameanguka na Mungu amewaacha, sijui sababu zake, tutamuuliza kule tukifika, kama utakumbuka swali hilo kwamba Mungu, kwa nini uliacha hiki kipawa kwa shetani cha miujiza na nguvu? Kwa nini uliacha kipawa hiki kwa watu ambao ni waovu? Atakujibu vizuri zaidi. Lakini kumbuka kuna wale ambao wamegushi kutoka kwa shetani, au watu waongelee na wana wa Mungu. Kuna wale ambao wamegushi kwa akili zao tu. Kuna mmoja alisema, hey, kanisani kwetu wengi wananena, mimi tu. Hey, na mimi nikajifanyisha. Hey, yaani mimi tu nikajifanyisha. Kwa hiyo mimi nikiendaga najifanyisha. Kwa hiyo sasa yule kujifanyisha kwenda mbali, unajua alikosa ujasiri, baadaye akawa haendi hata kanisani. Yaani kule kujifanyisha si kwa muda. Ananena na yeye ananena. Na ananena. Sio kumfundisha kwamba hii ni karama tu. Unaweza ukawa na wewe ya hekima unayo, unaweza ukawa na wewe na ya imani, unaweza ukawa na yeye mwingine. Usione hofu. Anasema hapana, kule kanisani wanasema lazima kila mtu anene, na usiponena wanakuangalia vibaya. Oh. Kwa nikajaribu kumtia moyo, na mwisho wa siku aliacha. Unajua, kukiwa na mafundisho mabaya yanaua mtu. Yaani neno la Mungu linaponya, lakini pia linaua, isipokuwa roho ndio anauishi. Si mmesoma maandiko yanasema neno lina andiko linaua, lakini roho. Kwa hiyo lilimuua yeye badala ya kwamba auishi, na alikuwa anaigiza na hakuelewa kwamba mtu unaweza ukawa na karama nyingine tu na Mungu akakutumia. Kwa hiyo kuna watu wana hekima hapo, ukipata shida hata katika ndoa wanaweza kukusaidia, ila kuwajua ni kazi. Kwa sababu neno ni usemi, ni hekima ni usemi wa pekee ambao Mungu anauachilia kwa mtu kwa ajili ya kumsaidia mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini kuna watu wana imani. Kukiwepo hapa ndani ya kanisa kuna mambo mengi yanatutetemesha.
Tutaweza jambo hili, tunataka tuwe na watu wa imani wanaosema mchungaji. Wakati mwingine unaweza kukuta sio kwa mchungaji mimi nina imani, lakini unaweza kukuta kuna mtu ana imani hapo, anakuja anasema mchungaji, sirudi nyuma katika jambo hili, tutafanya tu, tutafanya. Tunataka tununue ndege ya kanisa, tutanunua. Sasa mtoto ndege, mchungaji amekwisha, hana kitu, lakini mtu tu anamuinua kupitia wakija wawili watatu, wanasema tu itawezekana. Unakuta mchungaji naye anapatia utukufu kupitia wahudumu. Sasa unasema mchungaji ndio kila kitu. Hapana, tuwe na karama sote tufaidiane. Pale huyu anatetereka, huyu mwingine anamtia nguvu, anamuinua. Si hata Musa walikuwa wanapoinua mikono ndipo anapata nguvu ya kuomba. Wakina huyu, haleluya, kina huyu kuwepo ndani ya kanisa tunainua, maanake hiyo ni umoja ndani ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja kanisa la Mungu, tuko pamoja watakatifu wa Bwana. Tunazitamania zile karama kuu ndani ya kanisa. Hata kama kuna feki, hatuachi kuwa na hela kwa sababu watu wanatengeneza noti feki. Hapana, tujiwahi kuacha kuwa na hela. Lakini sasa hivi watu wana noti nyingi feki, kwa hiyo unaacha? Hapana, ni lazima tuwe nazo zile original, fedha original. Eti kwa sababu kuna karama feki za watu, kuna watu wanajifanyisha, eti ndio tuache kuwa na karama zinazotoka kwa Mungu? Hapana, pale imeandikwa, kanisa tunapaswa kuwa nazo hizo. Haleluya! Original ziwe nyingi, feki zitainuka kama original hazipo, na zitatawala feki. Kuna kipindi zilizidi wazaa, sasa hivi noti feki ni nyingi, haya manoti haya ni mengi feki. Kwa hiyo hebu tuendelee kuyatumia hivyo hivyo. Ukienda benki labda ndio wanazichambua, wanajua. Kuna mwaka fulani zilitoka noti nyingi feki, sijui za 10,000 zile. Watu walikubaliana tu. Sawa, ukienda kununua, ukimchukua mtu sawa tu. Mtu ukienda benki ndo anajua hii feki, iweke pembeni. Isifike wakati feki zikawa nyingi alafu original zikawa hazipo. Tutaruhusu na kukubaliana na feki, lakini original zikiwa nyingi, feki zitajitenga. Bwana Yesu asifiwe sana. Taka sana hizo karama original kwa Mungu aliye hai. Bwana Yesu atusaidie sana. Niliona mkono hapo
Uhalisia wa kanisa letu la Kibaptisti, mapokeo yetu tangu mwanzo yalikuwa ni mabaya, na ndio maana unakuta wachungaji wengine wamebaki kwenye mapokeo yale yale, makanisa hayakui. Lakini sasa ukisoma kwenye neno nasema kiongozi akiwa kipofu na wale wanaoongoza wote wanaingia shimoni. Hivi tufanyeje mchungaji? Kama makanisa yetu ya Kibaptisti yangekuwa na wachungaji walio na Roho Mtakatifu, walio na neno ndani yao, na wengine sasa hawana neno. Ndio maana unakuta ibada ya leo ya Yehova, utaenda ibada nyingine ya kanisa hili utaona ni tofauti. Sijui kwa nini.
juzi alikuja hapa mtumishi, tunasoma wote chuo kimoja. Yule bwana yeye ni Pentecost, madhehebu hayo. Alipokuja hapa alihudumu hapa, akasema yaani nimelipenda kanisa lenu. Akamuuliza kwa nini? Akasema bwana, haya makanisa mengine utasikia tu ni ya kiroho sijui nini, hamna kitu, ibada za katikati watu hawaji. Hii ni ugonjwa, ni tetanasi. Lakini pale nimekuta waumini wengi, nikasema waumini sijui wenyewe bwana wamejitokeza, mimi hata sielewi, labda wamekuona wewe. Akasema hawawezi kuwa vile, kwamba wanione tu mimi. Kwa hiyo hapa watu walijaa. Na unajua mahali ambapo kuna wingu, hata mhudumu analiona lile wingu akiitikiana nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo safari nyakati hizi kusema huyu mfulani, huyu mfulani haipo. Bwana ameisha ruhusu neema yake na kusudi lake ni kumwokoa mtu, na huyu mtu ni mtu wa Mungu na anataka mkamilishe katika Mungu. Kwa hiyo swala la madhehebu ni majina tu. Nyakati hizi swala la madhehebu ni majina tu, lakini Kristo yupo katikati yetu. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Na wakati ambao umepita, siwezi nikasema chochote. Mimi nimekuwa hapa tangu mdogo. Ninaweza kusema Bwana analiruhusu jambo kwa kila wakati na nyakati. Kuna wakati anasema Mungu alijifanya kana kwamba haoni. Yaani kuna wakati alijifanya haoni, lakini sio kwamba haoni. Na wale kupitia imani ya neno lile lile limezaa kanisa leo hii, kanisa ambalo unalikuta ni la kiroho. Leo ukikutana na unajua asili ya Baptist ni kiroho, labda ni au makanisa ambao wanaweza kusema wanaweza kuwa wanajiendesha ni wao tu wanakuwa wameamua. Nimesema hata pale mwanzo, kiongozi tunapoangalia karatasi kwamba huyu ana certificate, ana diploma, ana degree. Na leo hii watu wengi tunaangalia makanisa, hata watu wanaopelekwa tunaangalia makaratasi, hata watu wengi tunaowapeleka kusoma hatuangalii hali zao za kiroho, tunaangalia tu atarudi na karatasi. Hana Roho Mtakatifu, hana Mungu ndani.
Nitakusema yaani wengi tunajificha katika kichaka cha kusema wachungaji wetu zamani hawakuwa kiroho, na imesababisha watu wawe wavivu katika maombi, wawe wavivu katika kutoa, wawe wavivu katika hali ya utendaji wote wa kanisa, kwa kigezo cha kwamba wachungaji walikuwa sio wazuri au hawakuwa kiroho. Mimi nachoweza kusema, kama kule nyuma nuru ya Mungu haikukuzukia, lakini sasa kama imekuzukia, usianze kulaumu kwa wakati uliopita. Simkazi alikuwa kusema, ila natamani sana tuenende kwa upya wa hali ya sasa, kwa sababu sisi wenyewe tusipofanya vizuri, watakaokuja watakuja kutulaumu.
Yes.
Ni sawa na kwamba baba yako hakuwa na mali, alikuwa ni maskini. Leo hii umekuwa unaanza kumlaumu baba, kusema baba, kwa nini alikuwa mtegemezi, alikuwa anajitegemea mali, sijui kitu gani.
Ni baba yako.
Mara umekuwa, tafuta mali za kwako ili upate kujionyesha ya kwamba wewe ni mtendaji kazi. Kwa sasa kanisani, ukishaona imani yako imekuwa na kuongezeka, anza kufanya kazi ya Mungu ili ionyeshe matokeo pasipo kulaumu kule nyuma. Na Mungu atusaidie sana katika hilo.
Mpendwa pale aliuliza, watu wanasema mimi sijaokoka sijui nini. Nikasema hivi, watu watakusemaje kama wangekuona? Wenzio wanakimbia, tunasema ibada za maombi Jumanne, wewe unaenda kufyatua tofali, na wanajua kabisa kanisani kwenu mna maombi. Wenzio wana ibada za katikati ya wiki, wao wanakimbia ibadani, wewe unafua nguo. Watakusemaje kwamba hujaokoka? Kwa matendo yenu mnajidhihirisha. Na ndio maana tunasema mara nyingi ukitembea kwa akili hautaweza kuwa na nguvu. Ndio maana tunasihi sana ujazo wa Roho, kwa sababu kanisa ambalo linaongozwa na Roho Mtakatifu, hilo ndilo kanisa la Mungu. Wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa, haijasema walio na Roho, wanaoongozwa. Yaani mtu anakubali kuwa driven, kuongozwa, kuendeshwa na Roho Mtakatifu, sio kuongozwa na mawazo na siasa. Ule wakati umepita.
Siasa nyingi, maneno mengi, hamna matendo yoyote. Huo wakati ndio ambao unahukumiwa kana kwamba wewe pengine hujaokoka, hata kama umeokoka, kwa sababu yale matendo yale ambayo yalikaa katika ufu yafufuliwe katika uzima wa roho. Sasa tupate watu wanaweza kuomba, tupate watu wanaweza kutenda, tupate watu wanaweza kupenda, tupate watu wanaweza kuvumilia katika Bwana hata kama hawana, wanapitia changamoto. Sio hali duni duni duni. Wanasema kanisa ibada. Wanajua kuna kanisa ambalo haliko kiroho. Badala ya kukaa humu kutoa wakina Bobi buibui, unakuta buibui wametanda, kwa sababu watu muda wote wanasema tuna Mungu, lakini hamna matendo ya Mungu ndani. Bwana tusaidie sana.
Kwamba Mungu ni wa mipango. Mungu sio kile sawa na wanadamu tunavyoweza kukurupuka tu kusema chochote. Alishasema, anasema na ataendelea kusema. Nitaka kusema sisi wengine wakati tunabatizwa miaka ya 70, wazazi wetu wakatufundisha, ukizama ndani ya maji ukimshika tu mkono, wanasema mtoto amekataa ubatizo. Sasa waliishi hivyo kwa nyakati zao, lakini katika misingi ya leo watu wameshajifunza, wanasoma, wanafundishwa, wanaelimishwa. Kule kuelimisha kuna kufanya uamini, kule kuamini ndio kuna kufanya uishi katika ile imani ulionayo leo. Kwa hiyo naamini mimi kwamba huyu Roho Mtakatifu anayezungumzwa leo ndio yule Roho Mtakatifu alikuwa wakati ule, lakini akitenda kwa namna tofauti, na sasa anatenda kwa namna tofauti. Bado anabaki ni Roho tu, wala hawezi kubadilika. Barikiwe sana.
Wakristo sisi Wabaptisti ni lazima tusimame kwa ujasiri. Mimi nimetembea mikoa mbalimbali huko na nimesali makanisa mbalimbali, lakini niwaambie mafundisho tunayopata hapa tangu kuanzia walikuwa wafundisha wale pale, ni mafundisho yenye uimara ambayo yaweza kukueleza sio. Mimi nimetembea kote huko, lakini ilinisaidia sana. Kwa hiyo unakutana na vitu ambavyo tofauti, lakini ile neno lile pale likakukumbusha kwamba this is wrong, this is right. Kwa hiyo hakuna sababu ya kutetereka. Unapofundishwa hapa ni kuyashika na kusimama. Alafu kitu kingine, tuondoe roho ile ya kwamba eti unataka uone na nani. Sema uone na Mungu wako. Usihangaike na watu hao wote. Hata pastor usihangaike naye. Hangaika na Mungu wako. Yaani huyo ndio kuchunguza wewe kwamba uko right or wrong. It's not these people. Hawa watu na wao wana mapungufu yao kama kawaida. Ukihangaika nao hao unapoteza muda. Sawa? Wewe weke vizuri mbele ya Mungu wako, unapolala, unapoamka, niko sehemu sahihi na Mungu wangu. Hawa watu wengine watashuhudia kwa sababu ya kwamba nini? Wewe uko right na Mungu. Unaweza kuwa unajichanganya na watu, unataka kuonekana kwa watu, unatoa nini na nini. Vyote hivyo wala sio. Hata shetani anatoa, wewe jamani. Anatoa tena shetani kiasi kikubwa, unaweza kuwa bilionea lakini hauko vizuri na Mungu wako. Kwa hiyo cha msingi ni cha kutengeneza na Mungu wako unachokifanya vizuri kabisa. Na vile vile nitaongezea kitu kingine. Haya mambo nimesema kwamba huko nyuma tulikuwa hivi, kama alivyosema kiongozi hapa na pale, kiongozi Joseph pale, kwamba wakati ule injili ilikuwa inahubiriwa kipindi chetu, ilikuwa ndio kipindi chake Roho aliruhusu ifanyike vile. Lakini sasa hizi inafanyika upya. Na tena nasema hizi, hii nguvu mnaiona, kuna nguvu ya uamsho kubwa. China injili imeenda, Korea injili imeenda, mtatoka hapa tena Korea kule, utaenda kufikia huko kwa ajili ya injili ya Kristo. Kwa hiyo kuna nguvu ya uamsho inaendelea kutokea hapa kubwa ambayo haijapata kutokea. Mimi nakumbuka zamani nilikuwa naomba hapa moja moja, naomba pale, naomba, lakini nashangaa nikuja kwa Jumanne watu wanapiga maombi mpaka balaa. Kwa nini? Sio kwamba ilikuwa hajibiwi, ilikuwa ni wakati. Lakini wakati unaendelea, unaendelea, unaendelea. Kwa hiyo kikubwa ni kudumu katika Kristo. Katika zile ibada ambazo zinakuwa hapo kanisani, hudhuria, utajengeka, maombi hudhuria, mafundisho hudhuria, soma Biblia kwa nyumbani kwako, you be strong na utasimama kwa miguu yako bila kutegemea mtu. Amina.
Faida za kujazwa Roho Mtakatifu. Na hizi faida ya kujazwa Roho Mtakatifu ni hii moja, kwamba tutapokea vipawa vya Roho Mtakatifu, na hivyo vipawa anaviachilia kwa ajili ya kulijenga nini? Kanisa, kufaidiana na kanisa. Kwa hiyo kila mmoja unahitaji ujazo wa Roho Mtakatifu, na moyoni mwako inua ari ya kutamani Mungu akupe karama. Tena Sio moja, hata zaidi ya moja, kwa sababu Mungu anaweza akakupa. Haleluya! Na ukiwa na karama utakuwa na kutenda kazi kwa wepesi, sio kujisukuma sukuma kwa matangazo makali ya viongozi. Watu waliojazwa na Roho Mtakatifu hawafanyi kwa sababu wametishiwa, hawafanyi kwa mhemko, wanafanya kwa uongozi wa Roho Mtakatifu. Kama ambavyo alikuwa anajaribu kusema simama, na ukisimama pasipo Roho Mtakatifu ize kuanguka, na ukisimama na Roho Mtakatifu ni rahisi kusimama. Tutahangaika na watu tunaowahubiria kuongoka, lakini hatutahangaika na ninyi leo mwingine ameingia ameacha. Hili kanisa ambalo linaongozwa kwa akili za watu linakuwa gumu. Kwa nini? Kwa sababu watu nashughulika nao kimwili sana. Amekuja kuniona hajaja hadi kanisani, wamekuja wamesema pole, hawajasema pole, ameacha. Lakini wale wanaoongozwa na Roho wa Mungu wanamjua Mungu anayemtumikia. Na ndio maana ninatamani, kwa sababu nimeona watu wanaongozwa kwa Roho wanajisukuma, Mungu anawasukuma kule, wanahimizwa, hawahimizwi na mtu. Ndio maana ninatamani kanisa la hivyo, wanaambiwa na Mungu, hawaambiwi na kila mtu, hawayumbishwi na upepo wa dunia ulioko sasa hivi, wanayumbishwa na Mungu. Mungu ndiye anayewaelekeza, do this, fanye fanye. Hata wakifaida kwa kanisa, kwa sababu watamsaidia mchungaji. Mchungaji, nafikiri tufanye, mchungaji, hebu tufanye, hebu tuombe kwa jambo hili, hebu tufunge kwa jambo hili, hebu tufanye hivi. Kuna maongozi ya Roho Mtakatifu. Wakati ule wa enzi za ujinga na vikao vya kupigana ngumi mpaka jambo lipite, ule wakati umepita. Tunautamania wakati wa kubarikiana, wa kusema haleluya, tumemwona Mungu katika kikao chake. Hakika Bwana amedhihirika. Hili ni la Bwana, hili ni la Bwana. Ninautamania huo wakati sana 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 sana. Unakuta watu badala ya kuongezeka mnapungua. Kitu ukienda kwenye nyumba ya huyu, kitu kilichompunguza hata kieleweki jamani. Ukienda kwa huyu, kitu kilichompunguza kieleweki. Ukienda kwa huyu, kitu kilichomwambia zile huduma kieleweki. Mchungaji unaweza ukakonda, lakini ukiwa na watu ambao wanamjua Mungu, wana msaada wa Mungu, yaani Mungu anawasukuma, hawasukumi na mihemko. Watoto hao ukiweka sherehe wanakuwa na watu wazima. Watu wazima kukiwa na mfundisho ndio tunakuwa wengi. Watoto watu, mtu mzima na wewe watu. Sasa anakuja mpaka sherehe. Hapana, tunatamani mabadiliko. Tukisema wakati wa maombi tunakuwa wengi. Tukisema wakati wa ibada za katikati tunakuwa wengi. Tukisema tuna jambo tunalifanya, tuna hofu ya Mungu, tunaona kama Mungu anatuona atatuhukumu, tunakuwa wengi. Niseme nini? Niseme nini? I wish kila mtu atembelee na karama ya Roho Mtakatifu. Na Mungu amenipa kupiga kelele katika hili muda wote. Haleluya. Ili kazi ya Mungu itendeke. Bwana tusaidie sana. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa neno lako la msingi ambalo ni wakati wa kuadhimisha Pentecost, siku ambayo Bwana uliruhusu Roho Mtakatifu baada ya kupaa, uliruhusu kanisa lako wale wana mitume wajazwe na Roho wako Mtakatifu, ili kwa msaada wa Roho Mtakatifu kanisa lizaliwe kwa nguvu, kanisa liongezeke, na kama lilivyoongezeka watu 3,000 5,000, ni kwa sababu Bwana walikuona katikati ya wale mitume. E Bwana, shuka nyakati hizi za siku za mwisho, onekana ndani ya kanisa lako, onekana ndani ya watu wako, ili e Bwana watu wakaone Mungu ambaye unajidhihirisha, unajifunua, unaonekana katikati ya maisha yetu.
Sawa sawa na ahadi yako kwamba siku za mwisho katika neno la Yoeli 2 kwamba utawamwagia watu wote Roho Mtakatifu. E Bwana, umwachilie kwa mabinti, kwa vijana, kwa watu wazima na watoto, ili ya Mungu kazi yako ikatendeke kwa msaada wako. Akapura takasiri Musa korapa sakata. Hebu naomba usimame pale, pata nafasi kidogo, pata nafasi kidogo ya kumwomba Mungu. Ondoa mazoea, ruhusu Mungu akujaze Roho wake Mtakatifu na karama zake zishuke ndani yako. Na kama unaona una karama moja, muombe Mungu yamkini hata ya pili, ile ambayo unatamani. Kuna vitu unatamani havionekani. Sisi kama wanadamu hatuwezi kwa akili zetu, tunapambana, tunashindana, tunashindwa, lakini kwa msaada wa Roho Mtakatifu inawezekana. Umekosa neno la hekima, umekosa hekima, omba karama ya hekima. Yuko Roho Mtakatifu aachiliaye hiyo karama, hiyo karama, karama ya kuzijua roho, karama ya miujiza, karama ya lugha, karama ya uponyaji. Kuna magonjwa yamekaa sugu, hayaponyeki, lakini iko karama ya kuponya. Repashakataya eleo sambara wakura masaka. Jaza Bwana, kila mwenye kiu apate, kila mwenye hamu apate. Ujaze karama yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Roho wa Mungu, Mungu wetu mwema, Mungu unayefanya utukufu hata utukufu, unayefanya kwa upya, endelea kufanya kwa upya katika jina la Yesu. Amen.